Hivi unalia nini we binti? Kwani wewe hujafurahi? Kwani kuna kitu chochote kibaya ambacho nimekifanya? Eh? Hicho kitu ambacho nimekifanya ungeweza kufanyiwa muda na wakati wowote. Mimi nimefanya tena, umesikia furaha na bado tena nimekuweka nyumbani kwangu uweze kukaa. Sasa unacholia kitu gani? Kuna kitu gani ambacho ukijui hapo? Mbona ni kitu kidogo sana. Unalia kama vile mtu aliyeuawa. Kwani umenyongwa wewe? Au nimekuwekea kisu shingoni? Kuna kitu chochote cha makali ambacho nimekutishia nacho? Eti
Kwa nini umeamua kunitumia? Kwa nini umeamua kunifanyia hivyo? Nilijua kama wewe ni mtu mwema, labda ungenisaidia. Sikujua kama huku nilipokuwa nakimbilia ndo kwenye miba mikali kabisa. Sawa, umeshanitumia, niache basi mimi niweze kuondoka. Sihitaji tena kukaa hapa. Haya mazingira sitaki kuyaona. Niache niende, niende mbele ya safari. Nitajua mwenyewe nitakapoelekea ni wapi.
uende wapi? Unataka uende wapi? Sikiliza nikwambie binti, hapa ndo patakuwa makazi yako maalum, na hakuna mahali popote utakapoenda, na usije ukajaribu kufanya kitu chochote. Ile simu si uliona nilitupa kule, nilitumbukiza kwenye maji machafu kwenye kile kisima. Usije jaribu kufanya kitu chochote. Mimi naitwa Mafia Godwin. Mtu yoyote atakayejaribu kwenda kinyume na mimi huwa na. Sasa kama unataka kufa, jaribu.
Kwa nini usiniue? Kwa nini usiniue sasa hivi? Kwa nini ulitupa simu yangu? Ile simu ni muhimu sana. Kuna watu nimekuwa nikiwatafuta. Naomba basi, hata kama siwezi kumwambia mtu yoyote kitu kilichotokea hapa, nitaibeba, nitaubeba msalaba huu katika moyo wangu. Niache niende, niache niende. Sina mtu yoyote ambaye naweza nikamwambia, wala sioni maana ya kuweza kumwambia mtu yoyote.
Kama mimi ningekuwa ni wewe, ningeachana na huo upuruzi unaotaka kuufanya, kwa sababu hautofanikiwa. Ningekuwa mpole na kusikiliza masharti ninayopatiwa. Basi unajua huku ndani kuna nini? Ukileta ujinga, tang'ata hayo matako yako.
Unagonga nini usiku huu? Ni nani ambaye unamhitaji usiku huu? Tafadhali, nimekuja kuzungumza na mama yako. Kuna jambo la muhimu sana tunatakiwa tulizungumze. Unaweza kuniitia mama yako? Ni jambo gani hilo la muhimu unataka kuzungumza na mama yangu? Baada ya kumfanya Alex mpaka akatoweka nyumbani, unakuja kuzungumza na mamangu kitu gani? Eh? Eti wewe mama yake wa kambo na Alex, umekuwa ukimnyanyasa Alex kila wakati. Na ukuishia hapo, umemfukuza hadi nyumbani. Sasa hivi hatujui hata Alex yuko wapi. Wewe unajua amekula nini? Unajua amelala wapi? Eti unakuja uzungumze na mama yangu ili muweze kuyajenga kuporomoa maisha ya mtoto wa watu zaidi. Hebu toka bwana. Wewe ni binti mdogo sana kuweza kuelewa hichi ambacho tunachotaka kuzungumza. Na huyo Alex mimi sijamfukuza nyumbani. Huyo Alex aliamua kuondoka mwenyewe na sijui ni wapi alipoelekea. Huwezi kunilaumu kwa makosa aliyoyafanya Alex. Naweza nikawa mama yake wa kambo, lakini siwezi kuwa na roho ngumu kiasi cha kumfukuza. Niache kumfukuza kipindi chote hicho nije nimfukuze sasa hivi? Wewe ni binti mdogo sana kuweza kunitamkia maneno kama hayo. Naomba nizungumze na mama yako, mtu mzima mwenzangu. Naweza nikawa ni binti mdogo, lakini nina akili kubwa kukuliko. Unataka kujisafisha, si ndio? Umekuja kukaa na mama yangu ili muweze kuyapanga vizuri. Wewe ndio sababu ya Miguel na Alex kuwa mbalimbali, ama sio wewe? Mama wa kambo. Yaani una bahati ulimpata Alex. Ningekuwa mimi ni mtoto wako, ningechoma hivyo vidole vyako na moto. Hapa mama yangu huzungumzi naye. Nafikiri sijui kitu ambacho mnataka kukipanga. Nakijua vizuri. Na najua mahali ambapo mlipolalia. Mimi ndipo nilipoamkia. Sasa rudi nyumbani kwako. Kama hutaki nikutukane zaidi, nenda zako huko. Mwanga mkubwa wewe. Yaani unakuja hapa kwa ajili ya kuja kujazana ujinga na mama yangu. Sitokupa nafasi. Labda sio mimi. Nione utanifanya kitu gani. Pumbavu kabisa. Tena ningemfungulia mbwa wa mng'ate.
Yaani huyo dada yako simtaki hapa. Sitaki kabisa kuweza kumuona. Huyo dada yako ni kama fuko, kila mahali anafukua fukua. Amejaribu kuwaweka watoto wangu wasikae karibu na mimi.
Amejaribu kunifanya mimi na watoto wangu hata tuwezi kuongea vizuri. Yaani Messi ananiona mama yake kama vile ni mtu ambaye nisiyefaa. Wakati mimi na Messi tulikuwa karibu kuliko hata nilivyokuwa na Miguel. Halafu ni kwa sababu ya huyu dada yako anatema sumu tu, anatema sumu tu kuharibu nyumbani kwangu. Sitaki kumuona katika hii nyumba kabisa.
Hivi Rosa, wewe una matatizo gani? Eh? Mimi ninavyomjua Venita, hauwezi kufanya kitu chochote kabla wewe hujamsumbua. Wewe pia una mdomo, una matatizo mengi, na kila wakati wewe uamua tu ni kitu gani ambacho unataka kukifanya, unaanza kulipuka tu, unalipuka tu kama mtu mwenye kichaa. Hapa ni nyumbani kwangu, mimi ndo baba wa familia. Huwezi kunipangia ni ndugu gani anaweza kuja na ndugu gani asiyeweza kuja. Najua huwapendi ndugu zangu, lakini itabidi uzoee. Yupo hapa sana.
Yaani Apolinari, ulitaka kabisa huyu dada yako aje atuharibu tu akili. Ndicho ambacho unachokitaka, si ndicho? Eh? Apolinari, nakwambia ninaweza nikakimbia huku nyumbani nikakuachia hii nyumba wakati inawaka moto na kuteketea. Huyu dada yako ni nyoka. Ni nyoka, tena nyoka mwenye sumu kali. Hey, Apolinari, vita unayoitafuta sijui ni ya wapi. Hii vita huwezi kuimaliza, Apolinari. Una shida gani wewe? Yaani unashindwa kusimama kama mwanaume. Ungekuwa kama mwanaume sasa hivi ungekuwa umesimama kama simba na kumtoa huyu dada yako arudi nyumbani kwake.
Nimeshasema kwamba dada yangu hataondoka hapa, ataendelea kukaa kwa sababu naye ni shangazi wa hao watoto wangu. Kama una chochote cha kuweza kufanya, wewe fanya, halafu nitakuonyesha kati ya wewe Rosa na mimi Apolinari ni nani baba mwenye nyumba. Sio kila wakati unataka tu kunipanda kichwani na kuamua kile ambacho unachotaka kuamua wewe. Unaharibu maisha ya watoto wangu, mimi nakaa tu hapo na kuangalia. Sio kwa sababu nanyamaza ukafikiri kwamba eti mimi ni mpole. Mimi naweza pia kuzungumza kama unavyozungumza wewe. Umenisikia vizuri Rosa?
Mwanangu, nimekuona ukiwa na mawazo sana. Ni kitu gani ambacho kinakupata? Unaweza kuniambia mimi shangazi yako. Niko hapa kuweza kukusikiliza na kukusaidia pia. Hebu niambie, shida ni nini?
Shangazi, shida kwa kweli ipo. Unamkumbuka yule msichana ambaye nilikuwa nakuambia kwamba nilikuwa naye katika mahusiano? Mama akasema siwezi kumuoa kwa sababu ana mikosi.
Ndiyo, si yule binti ambaye ulinionyesha katika picha? Anaitwa Alex. Namkumbuka. Amefanya nini huyo Alex?
Shangazi, Alex hajafanya kitu chochote. Na kwa kweli nilikuwa nampenda sana Alex. Moyo wangu wote ulikuwa kwake. Nimepitia changamoto kubwa sana kuweza kumsahau Alex. Lakini sasa hivi naambiwa Alex haonekani nyumbani kwao. Sijui atakuwa ameenda wapi. Na najilaumu sana. Yawezekana mimi ndo sababu ya Alex kuweza kutoweka nyumbani kwao. Sijui hata nifanye nini shangazi. Yaani hapa nilipo, nipo kama mtu ambaye nimepoteza mwelekeo.
Umejaribu kufuatilia kwa familia yake na kuchunguza na kujua kwamba ameenda wapi? Kwa sababu kama kweli alikuwa anakupenda kwa moyo wake wote, maana yake ni kwamba umevunja moyo wake. Miguel, hata kama unamwacha mtu, huwezi kumwacha mtu ambaye anakupenda kwa mara moja kama hivyo. Ni lazima kuwe na hatua. Ni lazima umemkosea huyu binti mpaka akaamua kuweza kuondoka, na ndiyo maana atakuwa ana maumivu katika moyo wake. Anaweza hata akajidhuru akajifanyia jambo baya.
Dada Messi alijaribu kufuatilia, lakini pia hakuna majibu yoyote aliyoyapata. Na yeye ndipo alipogundua kwamba Alex hajaonekana nyumbani kwao kwa muda mrefu. Na aliangalia simu yake, alikuta Alex amempigia. Lakini baada ya kumpigia sana, simu ilionekana imezimwa na mpaka leo hii hajapatikana tena. Shangazi, sijui kama endapo Alex akipitia changamoto yoyote ama akipata tatizo lolote nitaweza kujisamehe. Najua nilikuwa namridhisha mama yangu, lakini pia nilivunja agano la mimi na mpenzi wangu ambaye tulipendana sana.
Hupaswi kujilaumu, bado ni mapema sana. Tunaweza kwa pamoja kumtafuta, ila usimwambie mama yako, ili endapo kama mama yako ana chochote anachokifahamu asiweze kujua ni nini kinachoendelea.
Mama, ni nini kinachoendelea kati yako wewe na mamake Alex wa kambo?
Kwa nini unaniuliza swali la kipumbavu kama hilo? Nini kinachoendelea? Wewe unaona ni nini kinachoendelea? Au unaona hapa tunacheza sangoma? Ama unaona tunacheza rede? Ama mamdako yale ambayo mlikuwa mnacheza huko mkiwa wadogo?
Nimekuuliza kwa sababu mama, Alex hayupo na hajaonekana nyumbani kwao sasa yapata wiki moja. Alafu namuona mama yake huyu Alex wa kambo anakuja hapa anajidai anataka kuongea na wewe.
Ni kitu gani hicho anachotaka kuongea na wewe cha siri mpaka anakuja usiku wa manane? Eh? Mama, unajua kabisa sitopenda kusikia kama na wewe ni mshiriki kwa Alex kufukuzwa. Kwa sababu mmekuwa mkimnyanyasa sana ule mtoto na kumtamkia maneno ambayo sio mazuri, ambayo msingependa hata watoto katika familia zenu waweze kutamkiwa.
Hivi nyumba naishi na vichaa, Alex hayupo. Kwa hiyo mimi nimemmeza au yuko huku pwani kwangu? Au naona nimemweka wapi? Sikiliza nikwambie Messi, tambua mimi ni mama yako. We mtoto usije ukavuka mipaka ya mama yako. Umesikia wewe? Huyo Alex unamjua zaidi kuliko unavyonijua mimi. Mimi nipeleke wapi ile takataka? Nguchiro. Naweza nikaipeleka wapi? Messi, usije ukatafuta kitu ambacho hutoweza kukibeba. Laana yangu itakuwa ni mbaya sana.
Mama, hata uchungu usikii. Alex ni binti mdogo sana. Najua maisha yake hajawahi kuwa mazuri. Amekuwa ni sawa sana mfanyakazi katika nyumba yao. Alex amekuwa akiishi kwa tabu. Kama sio tumaini alilokuwa anapata kanisani, Alex angeshajiua muda sana. Alex ni sawa na mimi. Mama, najua hutopenda kitu ambacho ama kitu kibaya kiweze kunipata. Naomba usije ukamtakia Alex kitu kibaya. Yule msichana ameteseka sana. Na laiti kama ungejua. Mama, usingenijibu hivyo.
Basi ngoja nilie. Ui, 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 ui. Umeridhika sasa? Nimeshalia. Unaweza ukaenda na shughuli zako. Alex, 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 Alex. Zana wewe mtoto uite Alex. Pumbavu.